Mtazamaji wa Bongo5, kama nilivyokuambia, safari ya Wasafi Festival ndio inaanza. Mbele yangu kidogo naye Tudd Thomas hapa, fundi mitambo. Tudi, mambo vipi bro?
Shwari, aje?
Safi kwema kabisa.
Kwema kabisa, mambo yasema.
Mzee wa behind the scene sasa hivi.
Ndio.
Okay, Muleba safari unaizungumziaje kwa ufupi, maandalizi na nini mpaka sasa hivi?
In short naweza nikasema kwamba tumejipanga vizuri kutokana na jinsi ambavyo siku zote tulikuwa tukifanya show vizuri. Kwa hiyo kwa kila kitu, jambo lolote tumejipanga vizuri, kwa hiyo itaenda salama kama vile. Watu wategemee tu burudani kubwa na nini.
Kuna tofauti gani kati ya show hii ya Wasafi Festival hii na iliyopita?
Utofauti ni kwamba unajua kila mtu anapofanya jambo maana yake kuna mapungufu anayoona. Kwa hiyo show inayofuatia lazima inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ya nyuma. Kwa hiyo show hii itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ya nyuma. Kwa sababu kuna mapungufu yako hapo nyuma, kwa sasa tunarekebisha itakuwa mazuri zaidi. Yeah.
Nini kipya huku Muleba?
Vipya vipo vingi. Unajua kipya ukikifanya ukakitangaza sio surprise. Surprise ni nzuri zaidi. Kwa watu wategemee surprise kubwa sana ambayo itakuwepo. Kwamba kwanza kitu isitoshe kwamba Wasafi kwenda pale ni mara yetu ya kwanza. Kwa lazima kutakuwa kitu kizuri. Kwa wategemee sound nzuri, stage kubwa na kupendeza na nini kila kitu.
Kutakuwa kuna live band ama itakuwa ni nini?
Ni mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo watu wakae kwa.
Kama kawaida. Stand by. Ukishaona kichwa hichi kimeenda ujue kila kitu kinaenda sawa.
Okay, asante sana.
Shukrani.